Hapa naona ni kama kuna mchezo ya town mazee. Naona gava inataka kuanza kutuzia net sasa ile vinoma. Sasa kuna ubo yako hapa hivi chini ni wa Kiambu, alisalimia Kabogo kwa hivyo WhatsApp. So chiki ile design yenye namba za kina Kabogo na public figures huko ngatu kwa mneti. So huyu boy akatext Kabogo akamwambia ni aje, kuna hizi net fulani zenye Ruto alicampaign akasema ataeka na akaeka huku Kiambu, lakini kidogo hizo manet mazee ni kama hazifanyangi kazi. Na sasa mimi niko na ka idea kenye naweza taka kukusuggest ikikubamba unaweza ukaichukua tuifanye. So huyu boy akasuggest aje, yeye anaweza taka kukua ISP, internet provider, ile design yenye watu wananunua net kutoka kwake, ile design ya pay as you use, ni kama tu kitu kama Connect, hivyo ndio vile nilielewa. Kabogo akabambika na hiyo story mazee, akampatia appointment, akamwambia fanya aje, kuja kwa ofisi yangu tubonge, na ndio hata wako hapa hivi ametoka kubonga. Sasa mchezo ya town hapa inakujia wapi? Kama Ruto alikampaign akasema hii net itakuwa ni free wifi, mbona ministry ya ICT inataka kutake up mradi yenye watu watakuwa wanailipia kukonga wanapata hiyo net wakati yenye watu walikampaign on sisi tutakuwa tunapatanga free wifi? Kitu ya pili ni hiyo legitness ya huyu jamaa, juu hapa hivi hii ni biz itakuwa na maganji mingi, like kitu yenye naona watu wanauliza ni itakuwaje, like what are the odds that like hii ni mradi legit, like hii mradi Kabogo hana anything to do with that. Kabogo alikuwa amechill tu kwa simu yake akaona text from mtu mwenye hajui, itakuwaje si mchezo ya town, like si Kabogo mwenyewe ndio mwenye amekuja ati akaipanga ama kitu kaa hiyo. Then pia kitu ya tatu yenye wasi wanauliza ni itakuwaje tena ndio isikuwe ni mchezo ya town, huyu jamaa atakuwaje like ni wa Kiambu, ni wa Kiambu. Na unajua hii mradi ikipigwa juu pia Kabogo ni wa Kiambu. Na unajua hii mradi ikipigwa pilot project yenye ICT ministry ya Kabogo inasema wataipiga side za Kiambu. So swali linakujia, wakipiga hiyo pilot project huko hivyo, so unacheki watakuwa ni kama wanataka kucreate kama competition kwa watu wengine wenye wanauza wifi side za Kiambu. So unacheki itakuwa ni noma mazee. Na unajua sana net ya gava mazee inaingia na resources na kila kitu. Hata wanaweza ingia waharibu bei, waharibu market, watu wahepe, then sasa waingie sawa waanze kutunyorosha saa design ya kuweka mabei zikuwe ni kibao. So mimi naona bana we Kabogo, hii mradi iko sawa, patia tu kijana za cabbage, yeye ende aanze kazi yake. Alafu sasa nyinyi mjipange vile mtatupatia free wifi. Juu sioni mbona mnaweza weka ministry yenu mtumie hiyo project kuipump kama billions. Juu ngoja tu utasikia hii mradi yo startup nini ISP imetumia billions kuianzisha. Like si ati tunapinga mradi, mradi iko poa na wacha kijana atoke block juu kila msee ako mboka, we mguzishe tu za cabbage aingie Mairia aanze mboka, but nyinyi mtatafutie tu free wifi. Alafu tukimalizia nataka kuachanua kuhusu bingwa bundles kwa Agent Pablo, na hizi unaweza nunua ukiwa na kwa jahazi ya pesa yoyote. Angalia posta vizuri, kuna offers zingine unapata once per day na zingine unaweza pata as many times as unaweza buy. In case kuna ngori utatext tu na hapo hivyo kwa posta wagwan. Hapa naona ni kama kuna mchezo ya town mazee. Naona gava inataka kuanza kutuzia net sasa ile vinoma. Sasa kuna ubo yako hapa hivi chini ni wa Kiambu, alisalimia Kabogo kwa hivyo WhatsApp. So chiki ile design yenye namba za kina Kabogo na public figures huko ngatu kwa mneti. So huyu boy akatext Kabogo.